Tukielekea huko jijini Dar es Salaam, taasisi ya Abdullah Aid tawi la Tanzania yenye maskani yake Kiwalani jijini Dar es Salaam imetoa sadaka ya iftari kwa wakazi zaidi ya 200 wa Vingunguti jijini humo ili kuwawezesha watu wenye uhitaji katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Taarifa ya Aisha Mpatila inasimuliwa studio na Rajab Shaban Matuga.
Mtendaji wa taasisi ya Abdullah Aid hapa nchini Khalfan Koja akimwakilisha mwenyekiti wake Arif Tanzania ametaja baadhi ya bidhaa walizogawa ikiwemo mchele, ngano, sembe na tende.
Leo tukiwa katika maeneo ya Vingunguti katika jiji la Dar es Salaam tukigawa futari, manake mafuta, ngano, mchele na tende mwana kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile tukizingatia masharti na taratibu ya mwongozo wa kidunia na Tanzania kwa ujumla ya mbiu ya hii maradhi tuliokuwa nayo sasa hivi, maradhi ya corona. Kwa hivyo taasisi hiyo ya Abdullah Aid manake ndio inafanya hiyo shughuli ikisimamiwa na mwenyekiti wake tunasema ndugu Arif Tanzania, Mwenyezi Mungu amjaze kheri sana.
Nitoe shukrani za dhati kwa kampuni ya Abdullah Aid. Tunawashukuru kwa sababu msaada huu umelenga katika kuwasaidia wananchi wale wanyonge ambao hawana pa kushika kabisa, na imelenga katika siku ya mwezi wa Ramadhani, na wapo wananchi ambao hata kula yao ni shida, hata kufungua chao ni shida. Kwa hiyo shirika hili limeweza kuwasaidia, na leo wamegawa vyakula vyenye takribani vya watu 200 na vile vile ni takribani yenye uzito wa tani 3.5. Kwa hiyo niombe kabisa mashirika mengine yaige mfano wa Abdullah Aid ambao wao wameamua kujinyima na kutoa kwa ajili ya wananchi wanyonge.
Baadhi ya wananchi waliopata msaada huo hawakusita kutoa shukrani zao za dhati na kuwaomba wahisani wengine kujitokeza kuwashika mkono watu wenye uhitaji.
Nashukuru kwa kupata futari na riziki hii mlioileta. Mungu akujazieni baraka leo na kesho kiyama. Siku nyingine Mwenyezi Mungu alete neema kama hiyo na mujaliwe na kututupa na kutugea zawadi kama hizo za futari.
Nashukuru sana kwa kupata sadaka hii. Mwenyezi Mungu aliyetoa basi ampe tena na kingine kikubwa zaidi ya hiki.
Natia shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kupata baraka zenu, kwa riziki zenu, kwa kutuletea sisi hapa kwa mwezi wa Ramadhani. Nashukuru alhamdulillah rabbil alamin.